Asifiwe. Ningependa tukaweze kusoma maandiko. I want us to read a scripture from the book of Luke chapter 23, from verse number 26. The Bible says, "Now as they led him away, they laid hold of a certain man, Simon a Cyrenian, who was coming from the country. And on him they laid the cross, that he might bear it after Jesus. And a great multitude of the people followed him, and the women also mourned and lamented him. But Jesus, turning them, said, 'Daughters of Jerusalem, do not weep for me, but weep for yourself and for your children. For indeed the days are coming in which they will say, Blessed are the barren wombs that never bore, and the breasts which never nursed. Then they will begin to say to the mountains, Fall on us, and to the hills, Cover us. For if they do these things in the green wood, what will be done in the dry?' There were also two other criminals led with him to be put to death. And when they had come to the place called Calvary, there they crucified him, and the criminals, one on the right hand and the other on the left. Then Jesus said, 'Father, forgive them, for they do not know what they do.' And they divided his garments and cast lots. And the people stood looking on. But even the rulers with them sneered, saying, 'He saved others, let him save himself, if he is Christ, the chosen of God.' The soldiers also mocked him, and coming and offering him sour wine, saying, 'If you are the king of the Jews, save yourself.' And inscription also was written over him in letters of Greek, Latin, and Hebrew: 'This is the King of the Jews.' Then one of the criminals who were hanged blasphemed him, saying, 'If you are the Christ, save yourself and us.' But the other answering, rebuked him, saying, 'Do you not even fear God, seeing you are under the same condemnation? And we indeed justly, for we receive the due reward of our deeds. But this man has done nothing wrong.' Then he said to Jesus, 'Lord, remember me when you come into your kingdom.' And Jesus said to him, 'Assuredly I say to you, today you will be with me in paradise.' Amen. Here, I want to tell you, Jesus the King was on the cross. And I want to say it is true. Jesus was at the cross. Mfalme alikuwa katika msalaba. Na Biblia inasema ya kwamba alisulubishwa na watu wawili.
Alisulubishwa na waizi wawili. Biblia inatuambia ya kwamba mwizi mmoja alianza kumudhihaki Yesu. That one thief started mocking Jesus. But the other thief rebuked him and said that we are here for the crime we committed. But this man, Jesus, is here having done nothing. Jesus looked at this thief and told him, of course, after he had said that he had requested Jesus to remember him. The Bible tells us, Jesus tells him, "Today you will be with me in paradise." Amen. There is something the Word of God is teaching us this morning. Jesus did not die at the cross to save us collectively. Yesu hakukufa msalabani akatuokoa ati zote pamoja. Wacha nikaweza kukwambia asubuhi ya siku ya leo ni kwamba ni wewe ukaweza kufanya uamuzi, ni wewe ukapate kufanya uamuzi wako wewe mwenyewe. Angalia hapa, huyu mwizi aliyekuwa amesulubishwa pamoja na Yesu pale msalabani, Biblia inasema ya kwamba akamwambia Yesu, "Nikumbuke utakapofika katika ufalme wako." Leo nataka kukuambia hivi, ndiyo Yesu alitukufia msalabani zote, lakini ni wewe ukaweza kufanya uamuzi. Biblia inasema ya kwamba katika Warumi 10 mstari wa 9, ukimkiri Yesu na kinywa chako utaokoka. Ukimkiri Yesu na kinywa chako utaokoka. Sio ati tukimkiri Yesu zote, hapana. Ni wewe ukimkiri Yesu na kinywa chako, Biblia inasema ya kwamba utaokoka. Uko pale haujaokoka, haujampatia Yesu Kristo maisha yako, ndio unaendeka kanisani, wewe ni muumini wa dhehebu fulani. Ningependa kukuambia asubuhi ya siku ya leo, kama haujaokoka unamhitaji Yesu. You need Jesus. Unamhitaji Yesu kama yule mwizi pale msalabani. Tunaona hapa katika mstari huu wa 10, mstari huu wa 10 wa 40, ile inasema ya kwamba but the other answering rebuked him, saying, "Do you not even fear God?" Wewe haumuogopi Mungu? Seeing you are under the same condemnation. And we indeed justly, for we receive the due reward of our deeds. But this man has done nothing wrong. Then he said to Jesus, "Lord, remember me, remember me when you come into your kingdom." And Jesus said to him, "Assuredly, I say to you, today you will be with me in paradise." Amen. Beside you giving yourself to Jesus, there is one thing you need to know. Hautaingia mbinguni kwa sababu ulibatizwa. Ndio ulibatizwa kwa hiyo kanisa unayo, lakini utaingia mbinguni kwa sababu ulimkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ubatizo hauwezi ukakuokoa. Tunaona huyu mwizi ambaye alikuwa msalabani pamoja na Yesu Kristo. Biblia inasema ya kwamba hakubatizwa, lakini Yesu alimpa hakikisho. Kumbuka huyu ni Mungu anaongea. Ukumbuka huyu ni Yesu anaongea, anamwambia, and Jesus said to him, "Assuredly I say to you, today you will be with me in paradise." It is your responsibility to give your life to Jesus. It is your responsibility. Ni wewe ukapate kuamua katika moyo wako ukamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Uko pale haujaokoka. You are there, you have not given your life to Jesus. I want to pray together with you this morning. I want you to follow me in this prayer. Sema hivi: Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, naja kwako niokoe. Andika jina langu katika kitabu cha uzima. Nakataa shetani na kazi yake yote. Kuanzia siku hii ya leo naokoka na kuamini. Nataka nikaweza kurudia tena hiyo maombi. Kama uko pale haujaokoka na ungependa kuokoka asubuhi ya siku ya leo, nataka ukaweza kurudia hii maombi nyuma yangu. Sema: Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, naja kwako niokoe. Andika jina langu katika kitabu cha uzima. Nakataa shetani na kazi yake yote. Kuanzia siku hii ya leo naokoka na kuamini. Amen. Funga macho yako, nataka nikaweza kukuombea. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa sababu ya yule mtazamaji wangu ambaye ameokoka leo. Namuombea leo, Mungu kamhudumishe katika wokovu. Baba, guza maisha yake kupitia kukutana na mahitaji yake. Neno lako linasema ya kwamba utakutana na mahitaji yetu kulingana na utajiri wako utukufu. Tembelea yule msikilizaji wangu, mtembelee yule ndugu, mtembelee yule msichana, mtembelee yule mama. Baba, ukaweze kumuokoa kwa utukufu wa jina lako. Asante Bwana, asante Yesu. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Mungu akubariki. Shalom. I'm Bishop Gideon Mulwa. Amen.